Kama mnavyofahamu, saratani ni ugonjwa ambao umekuwa ukiongezeka sana nchini, duniani kote pamoja na nchini. Kwa Tanzania inakadiriwa kuwa na wagonjwa wapya 42,000. Hawa ni wapya tu ambao wanatokea katika nchi yetu. Lakini tatizo kubwa ambalo linatokea, karibu 70% ya wagonjwa wanafika ugonjwa ukiwa kwenye hatua za juu, yani ya 3 na ya 4. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto mojawapo. Lakini ya pili, katika wagonjwa wanaokadiriwa 42,000, wale wanaofika katika vituo vyetu vya kutoa huduma ni karibu 16,000 tu, ambao ni kama asilimia 38. So you can see kwamba kuna changamoto kubwa hizo mbili. Kwanza wanafika katika hatua za juu za ugonjwa, lakini pia sio wote tunaweza tukawapata katika hospitali zetu kuweza kuwahudumia na kuweza kuwaponya. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo kama taasisi tumeziona ndio zinachangia changamoto hiyo ya kuwa wanachelewa kufika, lakini pia hawafiki wote katika hospitali kuweza kutibiwa. Lakini serikali imekuwa inafanya jitihada mbalimbali ikiwemo kununua mashine za kisasa za kutibu, kununua mashine za kisasa za uchunguzi pamoja na kusambaza hizo huduma katika hospitali zingine za kanda. Lakini bado changamoto ni wagonjwa wanachelewa kufika na kupata ile tiba sahihi ambayo tunaitumaini wataipata ili waweze kupona saratani zao. Lakini kubwa kingine ni kwamba hawapati taarifa sahihi. Taarifa imekuwa ni changamoto katika vyanzo, jinsi ya kujikinga kupitia vyanzo mbalimbali vya saratani, lakini pia kuweza kujua huduma watazozipata katika taasisi yetu imekuwa ni changamoto. Lakini hata wakitibiwa kuweza kuendelea kupata taarifa zaidi, ataishije na ile saratani, atakuja lini kwa ajili ya kliniki marudio, pamoja na imekuwa ni changamoto kwa baadhi ya wagonjwa ambao wanatoka mikoani. Kwa sababu mgonjwa wa saratani akigundulika, sisi tunakuwa naye kwa minimum ya 5 years. Kwamba akija leo tutamtibu, hata akitibiwa atakuja kwa miaka 5. Ile saratani isipokuwepo tutasema basi wewe uko cured, endelea na maisha yako. Kwa hiyo unakuta lazima awe anakuja mara kwa mara. Kwa mawasiliano ya sisi na mgonjwa aliyetibiwa ni kitu ambacho ni muhimu sana. Sasa baada ya kuona kuna changamoto hiyo ambayo ipo, tunashukuru sana CRDB wakalichukua ili jambo na wanataka kutusaidia kuweza kujenga kituo cha mfano cha mawasiliano katika taasisi yetu. Na vile itakuwa ni taasisi ya kwanza katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati na hata Kusini, kisha South Africa, kuwa na kituo cha namna hii cha kufanya mawasiliano ya wagonjwa au ndugu au hata wataalamu wa afya pamoja na hospitali kubwa kama ya kwetu ya Ocean Road Cancer Institute. Kwa sababu kingine ambacho kipo ambacho kituo hiki kitasaidia ni kwamba hata wataalamu wa afya kwenye hospitali za mikoa na wilaya wanampata mgonjwa wa saratani, lakini saa nyingine wanakuwa hawajui changamoto, kitu gani wafanye au watumie rufaa gani ya mgonjwa mpaka afike kwenye taasisi yetu ya saratani. Kwa hiyo kituo pia kitatumika pia na wataalamu wa afya kuwasiliana na sisi na sisi kuwapa ushauri mbalimbali ili kubwa wagonjwa waweze kufika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road kuweza kutibiwa mapema na tuweze kuwatibia na kuwaponya. Tusitibu kwa kupunguza dalili, lakini tutibu kwa kuponya. Kwa hiyo kituo hiki kitakuwa muhimu sana katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road. Kutakuwa na uhakika wa mawasiliano ya moja kwa moja kati ya wataalamu wa afya kwenye hospitali za wilaya na mikoa na huko chini na taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road. Yote hii itachangia wagonjwa waweze kuwa referred mapema katika hatua za awali, kwa sababu changamoto nyingine mgonjwa anaweza kupatikana kule mikoani, lakini mpaka kufika kwetu ugonjwa unakuwa unaongezeka. Kwa wagonjwa watagundulika katika hatua za awali za ugonjwa, wakifika kwetu tutaweza kuwatibia, na kubwa zaidi wakitibiwa wapone saratani zao. Kwa wakipona inamaanisha kwamba watarudi kuendeleza maisha katika jamii zao na familia zao, na kubwa uchumi wa nchi utaongezeka. Kwa hiyo tunashukuru sana CRDB, wananchi watapona, wataenda kuongeza uchumi wa nchi, lakini kubwa tabasamu itakuwepo kama ilivyo kauli mbiu